Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kutufikisha katika Ramadhani nyingine. Kuna wenzetu wengi sana tulifunga nao mwaka jana, lakini mwaka huu hatunao. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia sisi kupata fursa nyingine ya kuona na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu ni miongoni mwa miezi mitukufu sana katika kutekeleza ibada na dini yetu ya Kiislamu. Watu wanasema na ndivyo ilivyo kwamba mwezi huu ni mwezi wa machumi. Lakini tujiulize, machumi gani? Ni machumi ya faida ya matendo mema, ikiwemo kufunga, kuswali sala za jamaa kwa wakati, kuswali sali za suna kama tarawehe na mambo mengine ambayo yameelezwa katika dini yetu. Tunakuombeni sana waheshimiwa watukufu Waislamu, fursa hii imekuja kwa mara nyingine, tuitumie fursa hii kikamilifu. Lakini pia tunawaomba wafanyabiashara, ule mwezi wa kuchuma isiyo wao wanautafsiri kuchuma kiuchumi wenyewe. Kwa hivyo ni kipindi kizuri sana ya kuoneana huruma, hasa katika utahfifu wa bei za vyakula. Zamani ilikuwa futari ni muhogo, ndizi, shelisheli, lakini leo hayo basi gharama zake za mapishi ni kubwa zaidi kuliko gharama ambayo ungeweza kupika wali. Sasa yote hii ni kwa sababu ya mabadiliko namna ambavyo alivyo. Tunaombeni sana wafanyabiashara, chakula ambapo vyakula vingi vinanunuliwa sokoni, huwa wafanyabiashara wanaongeza bei kupita kiasi. Ndizi iliyokuwa inauzwa kabla ya Ramadhani kidole kimoja au mkungu mmoja wa ndizi tano ilifika mpaka ndizi moja shilingi 4,000, 5,000. Sasa mwezi huu wa Ramadhani wengine wana tabia kwamba badala ya ndizi moja shilingi 2,000 au 3,000 wanaongeza zaidi. Ni wakati wa kuoneana huruma, kwa sababu maisha ya binadamu sasa Waislamu yanaonekana yalivyo magumu. Kwa hivyo nachukua fursa hii kuwaombeni sana wafanyabiashara na wale wote ambao wana shughuli za ambazo zinakuuza na kununua. Lakini kama hilo halitoshi, huu ni mwezi wa kuoneana huruma, mwezi wa ibada, mwezi wa sala. Huu ni mwezi wa watu kuhudhuria katika madrasa. Kwa ufupi, kila kitu ambacho unaona kwamba hichi wewe kitakupa faida zaidi, manufaa zaidi kwa ajili ya husnul khatima, basi ni kuitumia hapo. Tufanye tahfifu sana katika suala la bei za vyakula na hata bei za mavazi. Nawatakia Waislamu wote Ramadhan Mubarak.